الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika Suratul Kafirun, sura ambayo ilitueleza yale walioyataka makafiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawakatalia kwa wahi wa Mungu. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Sura hii ikatufundisha sisi alwala'u walbara'u fil Islam, kuunga na kukata katika Uislamu, kumuunga mtu kwa ajili ya Mungu na kumkata mtu kwa ajili ya Mungu katika Uislamu. Sura ikatufundisha. Sura pia ikaeleza yanahusiana na ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu amwambia qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Tukaelewa namna ya ibada ilivyo. Leo tunaihitimisha hii sura kwa muhadhara wa nne ya as-suratu tatbiqiyya liaqidati alwala'i walbara'i fil Islam. As-suratu tatbiqiyya ni ile picha ya tatbiqi, picha ya tatbiqi ya aqida hii ya alwala walbara. Kwa maana alwala walbara, sahabatu rasulillahi waliitabik vipi? Yani masahaba walikuwa na msimamo gani kwenye alwala walbarau? Kisha ile asuratu tatbiqia, tukiipata picha hapo, basi itakuwa la aqidatul walai wal bara ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 28 suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu asema La yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin. Hii ni aya moja kwa moja inatuonyesha tufaao kumfanyia alwala, tufaao kumpenda na kumuunga. Mwenyezi Mungu asema la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya, waumini hawawafanyi makafiri ni vipenzi, min duni almu'minin, badala ya waumini au bila ya kuwafanya waumini kuwa vipenzi. Ali Imran 28. Waumini hawawafanyi makafiri kuwa ni vipenzi badala ya waumini. Hii ni aya ya alwala. Angalia aya 71 Suratu Tauba. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao, yani baadhi yao ni vipenzi wa baadhi wengine ya baadhi. Kwa maana waumini wanaume na wanawake baadhi yao ni vipenzi kwa wengine. Wajhu shahid ni kwa kuwa hapa kumetajwa alwalau, waumini wanaume, waumini wanawake, mvipenzi baadhi yao kwa baadhi, kwa maana wao ndio wanaungana na ndio wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya, sikiliza kwa upande wa makafiri kwanza, tuchukue barabara hiyo kwa makafiri. Aya 73 Suratu Al-Anfal, Mwenyezi Mungu asema walladhina kafaru, na wale watu makafiri, na wale makafiri, ba'dhuhum, baadhi yao, awliyau baadhi, ni vipenzi wa baadhi. Illa tafaluhu, iwapo nyinyi waumini hamutafanya, iwapo nyinyi kwa nyinyi hamutakuwa vipenzi, hamutafanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, kutakuwa na fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa sana. Anfal 73. Tukizipeleleza hizi aya, aya ya 28 Suratu Al-Imran na aya 71 Suratu Tauba yaonyesha alwalau, namna waumini na waumini wanavyopendana na watakiwavyo kupendana. Na aya 73 Suratu Al-Anfal inatuonyesha pia wala, lakini kwa upande wa makafiri namna wanavyopendana, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, vipenzi wao kwa wao. Sasa kwa picha hii tuliyoiona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad an Jarir ibn Abdullah al-Bajali anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bay'ahu ala an tansaha likulli muslimin wa tabra'a min al-kafir. Ni hadithi ambayo iko kwa Musnad Imamu Ahmad juzu ya 4 safha 357 mpaka safha 358. Kwa maana alimbai Mtume Muhammad juu ya wewe utoe nasaha kwa kila Muislamu na ujitakase na kujiweka mbali na kila kafiri. Kwa hivyo kutoa nasaha kwa Muislamu ni kwa kuwa utamkurubia Muislamu, ni kipenzi chako, na ujitakase uwe mbali na kila kafiri. Musnad Imamu Ahmad. Tuone alhubu walmuwalat katika asuratu tatbiqia. Kwanza, Zaid ibn Dathuna radhiyallahu anhu, huyu katika vitabu vya sira, ishtarahu Sufyan ibn Umayya. Sufyan ibn Umayya kamnunua huyu kwa njama liyaktulahu biabihi Umayya ibn Khalaf, ili amuue kwa kisasi cha babake Umayya ibn Khalaf. Na wakafaulu hilo, wakamnunua.
Wa kharaju bi Zaidin ila Tan'im. Nimefupisha fupisha hii nakala kwa sababu pale pahala ambapo tunataka kutoka ushuhuda. Wakatoka na Zaid kwenda naye Tan'im, haithu ijtamaa rahtum min Quraish, kwa namna ambapo hapo walikuwa wamejikusanya kikundi cha Makureish, fihim Abu Sufyan ibn Harb, akiwekwa Abu Sufyan kijana cha Harb, sayidi huo katika manunda wa Kikureishi wakati huo. Sasa faqala lahu Sufyanu hina qadima liyaqtul au quddima liyuqtal, zote zaingiana. Abu Sufyan akamwambia wakati alipoletwa kwa lengo la kutaka kuuliwa, akamwambia unshiduka Allah ya Zaid, na kutaka wewe kwa ajili ya Mungu ewe Zaid, atuhibbu Muhammadan indana al'an fi makanika nadhribu unuqahu wa annaka fi ahlika. Kabla hajanyongwa, Abu Sufyan akamuuliza swala hili, wapenda ewe Zaid, hivi sasa achukuliwe Muhammad pahala pako hapa, tumkate shingo yake, tumnyonge yeye, wa annaka fi ahlika, na wewe uweko kwa jamaa zako wapumzika wastarehe, yani tumlete Muhammad badala yako tumnyonge hapa. Sikia Zaid akajibisha, qala Zaidun, Zaid akasema wallahi ma uhibbu anna Muhammad al'ana fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shaukatun tu'dhihi wa ana jalisun fi ahli. Sikia maneno hayo. Hawa watu halisi walompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ni watu halisi waloungana kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya dini hii. Sikia huko korokoroni yuwataka kunyongwa, lakini ulizwa swala, wataka Muhammad aletwe hapa anyongwe badali yako, na wewe umekaa wastarehe kwa watu wako. Akasema wallahi, na apa kwa Allah, ma uhibbu, mimi sipendi, anna Muhammad al'an fi makanihi, Muhammad sasa aweko pahala pake, huwa fihi, pahala pake alipo, sipendi tusibuhu shaukatun tudhi, adungwe na mwiba tu wa kumuudhi yeye, wa ana jalisun fi ahli, ikiwa mimi nimekaa na watu wangu na raha zangu. Wacha aje hapa mumnyonge, alipo sitaki adungwe na mwiba, mimi nikiwa niko kwa jamaa zangu. Umeona jinsi watu walivyoishika dini kihakika, na unaona namna tunavyoichezea dini. Watu waliishika dini kihakika kwa kumpenda mwalimu wa dini. Sisi tumeishika dini kistihizai kwa kucheza na mwalimu wa dini na kuichezea dini yake. Jawabu ikawa ni hivyo. Basi sikiliza Abu Sufyan huyu ambaye ataka kumnyonga ubwana, sikia naye asema, baada ya kupata jawabu hiyo kali akasema, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahada kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Sikia maneno Abu Sufyan, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahada, sijawahipo kuona katika watu yoyote anayempenda yoyote kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, kama jinsi ya masahaba ya Muhammad wanavyompenda Muhammad, sijaona. Abu Sufyani mwenyewe. Thumma qatalu Zaida radhiyallahu anhu, kisha wakamuua Zaid, radhi za Allah ziwe kwake. Lakini angalia, wakamuua, lakini bado ana mapenzi ya hakika kwa Mtume, ana ile inayoitwa aqidatul walai hakikatan, akida ya alwala ya ukweli. Paka kafiri Abu Sufyan akazungumza ukweli, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, ni kwa alihakikisha kwamba wafuasi wa Mtume Muhammad wampenda hakika Muhammad. Tayib, Undhur alqissa fi sira li Ibn Hisham. Hiki kisa Ibn Hisham kataja kwenye juzi ya 3 safha 181. Kisha angalia tena Aqidatul Wala, hii tunaisha as-suratu tatbiqiyya, ile picha ya tatbiki kwa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam neno lake katika ghazwatu Tabuk alisema haya, aliwaambia masahaba, inna bil madinati aqwaman ma sirtu masiran wala qata'tu wadiya illa kanu ma'akum. Katika mji wa Madina kuna watu hamwendi mwendo wowote wa popote, wala hamulikati jangwa lolote ya kuelekea popote, illa kanu ma'akum, isipokuwa hawa watu walioko Madina wako pamoja na nyinyi. Mtume aliposema hivyo, qalu, masahaba wakasema, wahum bil madinati, eti sisi tuelekee hapo, wao wako pamoja na sisi na wao wako Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wahum bil madinati, naam, mwendapo mwendo wowote na mukatapo jangwa lolote kuelekea popote, hawa wako na nyinyi na wao kikweli wako Madina. Habasahumul udhuru, udhuru umewafunga. Kwa hivyo udhuru ulipowafunga hawakushiriki na nyinyi kidhati kwenye mwendo wala kukata majangwa kwenda vitani, lakini wameshirikiana na nyinyi kiroho. Hapa wanavyoni wasema ni aqida sahihi kwenye aqidatul walai wal bara. Mtu uko mjini na mwenzake waelekea vitani, lakini yeye mjini uko na mwenzake kwenye vita. Ni alwalaa, ni sura atatbiqia liaqidati alwalai walbara. Isome hijra Muislamu, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Alipotoka Mtume kwenda Maka, kutoka Maka kwenda Madina, nazalu ala al-ansari fi duwarihim, walishukia kwa Answari kwenye majumba yao. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa alilolifanya, akha nabiyu sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Sa'd ibn Rabi' al-Ansari, yeye mwenyewe alishikamana undugu baina yake na baina Sa'd bin Rabi' al-Ansari. Kisha akatangaza kila mmoja wa kutoka Maka ashikane na mmoja wa kutoka Madina kindugu, na kila mmoja wa kutoka Madina ampokee mmoja wa kutoka Maka, tena mshikamano wa kindugu. Waislamu watukufu, mshikamano ulofika kiwango cha mtu kuwa na shamba moja kugawanya nusu nusu kumpa mwenzake. Wa Madina una shamba, iwe ni nusu kwa nusu, agawe na mtu wa Maka muhajir. Ikafikia kiwango mpaka Mtume hasa huu aloshikamana nayo ndugu akataka kwenye bibi zake wawili ajitakase, mmoja amchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakulikubali kwanza hilo, hakulikubali. Na wengineo katika maanswar wakafika mpaka kiwango hiko, wakagawagawa mali kisawasawa, wakakaa kiundugu kabisa, kiasi ambacho kiwango kilifikia kabla ya kuteremka aya inaozungumza kurithi ni kurithi kwa nasaba. Alikuwa mtu wa Maka muhajiri akimrithi mtu wa Madina answari, bali answari ambaye ni wa Madina akimrithi muhajir wa kutoka Maka. Liliendelea hili mpaka ilipoteremka aya wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, mambo ya wirathi ikakatika hapo, ikawa watu wirathi nkurithiana kinasaba kwa mpango wa Qur'ani tukufu na kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyouweka vile namna alivyorithisha mwenyewe. Haya, niambie mambo kufika kiwango hiko. Huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliujenga huu undugu na akida hii ya alwalau walbara aliifikisha kiwango gani? Basi bado utaona mifano ambao ni ya tatbiki kweli kweli. Alwalau ilifikia kwa maswahaba hili somo la aqida, sisi tunasema ni aqidatul walai walbara, yani kumuunga wako Muislamu ni akida yetu katika dini na ni katika tauhidi. Kumpinga kafiri ni katika akida. Kuungana na Waislamu ni aqidatul wala, bali kupiga vita makafiri ni akida katika akida zetu. Lazima mtu awe na akida hiyo. Muislamu utamuunga kafiri uwe utampinga. Muislamu uwe utansaidia kafiri uwe hutansaidia. Hii ni akida tuna, ndiyo akida yetu. Sasa akida hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuijenga mizizi yake kwenye nyoyo za maswahaba ilifikia kitu kinachoitwa al-itharu. Ithar. Hii ithar ilipasuka kwenye aqidatul wala. Ithari ni vipi? Kufikia mtu kujiacha mwenyewe kumchanguliza mwenzake. Imagine kiwango kilichofika. Mtu ajiache mwenyewe, lakini mwenzake amchangulize kuliko yeye mwenyewe. Tuchukue mfano. Tukua mfano wake Commander in Chief wa majeshi yote ya Kiislamu, si jeshi la nchi moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye mwenyewe kwanza si aliletewa kikoi, mwanamke mmoja akenda akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam izar, na wanavyoni wanasema Mtume kakipokea kwa kukitaka na kukipenda. Alipokipokea akatoka sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, nipe mimi hiki. Kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakali, wakamtolea sauti kidogo, akamwambia wewe umefanya kusudi, ni ujanja kukitaka hiki kikoi kwa kumwambia Mtume, kwa sababu wajua kwamba kwa Mtume hamrudishi mtu. Kwa hivyo ulifanya kusudi, wajua utapewa. Nkana kumwambia si vizuri ulivyofanya, lakini mwenyewe ndiye mwenye uamuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akampa, kisha akamwambia, mimi sikukitaka hiki kwako kama wanavyofikiria hawa. Mimi nimekitaka hiki kwako. Ni kweli umepewa na wakitaka, lakini na mimi nimekitaka kwako, nataka iwe ndio nguo yangu, ili iwe ndio sanda yangu. Mtume akamwambia chukua, na hakikatan ikawa ndio nguo yake. Pahala tunapotaka ushuhuda ni mwalimu wa dini. Kwanza alifika kiwango hiko cha ithar, kumchanguliza mtu kujiacha yeye. Sasa hili likachukuliwa mfunzo kwa masahaba, kwa sababu ndivyo jinsi masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wakalichukua funzo hili. Tena kwenye mifano mingi nitakaowanyakia miwili mitatu tu. Angalia Ibn Umar radhiallahu anhu. Ibn Umar alikuwa mgonjwa. Kwenye ugonjwa wake fashtaha inaba, akatamani zabibu, kwa sababu mgonjwa utamani vingi, yeye akatamani zabibu. Na ilikuwa kipindi kupatikana kwa uzito sana, zikatefutwa zikatefutwa zikapatikana, akaletewa. Alipoletewa, katika walokuja kumzuru kwenye ugonjwa wake, alipoziona zabibu akamwambia Ibn Umar, mimi nazitamani hizi zabibu. Ibn Umar akamwambia zitukue, akampa yeye. Nakala inasema akatoa, zikatolewa pesa nyingine, zikaenda zikatafutwa kwa mara pili.
Zikapatikana, akaja wa kumzuru, akazitamani, akamwambia Ibn Umar, akamwambia zichwae, na yeye ni mgonjwa kwa kuzitamani. Pahala ambapo tutaka kutoka ushuhuda, fadhlul ithar, fadhila za mtu kumchanguliza mwenzake. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, Wanazichanguliza nafsi zao, kwa maana wanafanya ile ithar kwa kuwachanguliza wenzao hata kwa wanavyovipenda, japokuwa wao pia wana haja avile walivyovitoa, lakini tu kwa kule kumchanguliza mwenzako. Tayib, huyu huyu Ibn Umar nawapa hii aqidatul wala wal baraa namna ilivyofanya. Angalia haya tunayoeleza kwa upande wa kushikana kwa ajili ya Mungu, kiwango kilifikia hiko. Ntakupa na walokatana kwa ajili ya Mungu kiwango kilipofikia kwa hawa masahaba, ili Suratul Kafirun iwe tumekamilisha kwa pande nne kamili kwenye mafunzo yake. Huyu Ibn Umar asema uhdiya rajulun min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ra'sa shatin, alipewa hidaya, kwa maana alipewa zawadi mwanamume mmoja katika masahaba za Mtume kitwa cha mbuzi. Zawadi aliyopewa kitwa cha mbuzi. Asema alipopewa akakumbuka mwenzake jirani, akampelekea. Alipopelekewa ule naye akamkumbuka mwingine. Mambo yalienda hivyo, fatadawalat sab'ata abiyatin. Ibn Umar asema kichwa kikazunguka kwenye nyumba saba, wa saba ikawa nkurudi kwake alichokitoa mwanzo. Kwa nini kweli? Kwa sababu kila mmoja akipata hajiangalii yeye, humwangalia mwenzake. Hii ndiyo ithar. Ithar haikuja tu hivi hivi, ilikuwa kwa misingi ya aqida ya alwala walbarau fil Islam. Ikateremka aya hii, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, Al-Hashr aya ya 9. Itharun hatta lilhayawan. Masahaba wakaenda ithar hii ya kupenda kujiacha kwa kutanguliza mwingine mpaka ikapenya kuingia kwenye wanyama. Hebu angalia aqidatul wala wal bara namna ilivyofika Sheikh, ilipenya vipi kwenye wanyama? Chukua mmoja alipita tu kisimani, jibwa limetoa ulimi, ni kiu, akavunda safari zake, akashuka kwenye kisima, akafanya namna mpaka akamuondoshea kiu jibwa. Mafhum? Moja. Mbili, Abdullahi ibn Jaafar kapotewa na mnyama, mnyama wake alimpotea, akaanza kumtafuta, akamtafuta. Katika kumtafuta kwake, mara akaingia kwenye shamba la mitende, na kwenye shamba pana ghulamun aswadun, mfanyikazi mweusi. Huo mfanyikazi kila siku hutumwa mtu akaenda akampelekea chakula cha siku kidogo tu, kiasi ya kushikiza shikiza kwa siku hiyo mara moja tu. Sikiliza, asema Abdullah ibn Jaafar alipoingia kwenye shamba, hapo hapo kikaletwa kile chakula, akaletewa yule ghulamun aswad. Mujarrad wa kuletewa chakula, fadakhala alqalb, jibwa likaingia kwenye shamba. Alipoingia kwenye shamba, Abdullah ibn Jaafar mara amuona yule ghulamun aswad, kasinanga tonge la kwanza akamsukumia jibwa, la pili, la tatu, kisinia kikavu chote kile chakula akala jibwa. Na Abdullah ibn Jaafar hutazama hayo mambo, akamuuliza swala, ya ghulamu, ewe kijana mfanyikazi, kam qutaka fil yaumi, Kiasi cha chakula chako kwa siku mvipi? Wewe kwa siku huletewa kiasi ya chakula gani? Akasema mara aita, vile ulivyoona. Huyo ghulamu na aswad ni vile ulivyoona, kile chakula ulichokiona nilichonsukumia jibwa ndicho chakula changu kwa siku ninacholetewa. Qala Abdullah ibn Jaafar akamwambia, falima atharta bihi hadha alkalba, kwa nini ukamchanguliza jibwa ukajisahau wewe? Faqala, akasema huyu bwana, innahu jaa min masafatin baida, hili jibwa limekuja kutoka masafa ya mbali sana, jaian, akiwa na njaa. Fakarihtu an ashbaa wa huwa jaiun, mimi nikachukia nishibe na jibwa liwe na njaa. Akamchanguliza jibwa, akala chakula, yeye akajiacha na njaa. Faqala, sasa sikiliza, Abdullah ibn Jaafar asema, fama anta sani'u al-yawm, haya leo tafanyaje na chakula tayari ushampa jibwa? Akasema qala atwi yaumi hadha, basi nitaikunja tu hii siku yangu leo ipiche hivi hivi. Aliposema qala Abdullah ibn Jaafar akasema, ulamu ala sakhai, mimi mwenyewe nalaumiwa kuhusu sakha, mimi nalaumiwa kuhusu kupenda kutoa. Yani ina maana yeye pia alikuwa akitoa, lakini kwa hiki kisa asema ulamu ala sakhai, mimi nalaumiwa katika hili la kutoa. Inna hadha alghulama, hakika kijana huyu mfanyakazi huu, la askha minni, ni mtoaji zaidi, mjawadi zaidi wa kupenda kutoa kushinda mimi. Sasa njaza mbwa kulipwa jaza. Fashtara alhaita, huyu bwana akalinunua lile shamba, walghulama, na mfanyikazi, wama fihi, na vilivyomo ndani ya lile shamba, minal alati, kutokamana na vifaa tofauti tofauti, vyote Abdullah ibn Jaafar akavinunua. Faataka alghulama, ule mfanyikazi akamwacha huru, wa wahabahu minhu, lile shamba na vilivyomo ndani ya shamba akampa huyu kijana. Angalia, jana alikuwa ni mtumwa mtumishi, leo ashakuwa bosi, ndiye tajiri. Ndivyo jinsi Mwenyezi Mungu amuinuavyo mja wake na andhilivyo mja wake. Yu'izzu man yashau wa yudhillu man yasha, humpa ezi akamuinua mtakaye na humwangusha mtakaye. Si masala yoyote mengine ya uhodari wowote wa kielimu na kishahada, hata si certificate kubwa ya kutoka university yoyote duniani. Nsaa ikifika, na ndivyo alivyopitisha Mungu. Kwa sababu kama hiki, ukishtuka umekuwa mwingine. Na kuna wale ambao huwa wadosi wa kikweli kweli, wakitahamaka huzunguka zunguka, huomba dala. Wallahi billah, ndivyo mambo ya Mungu na ndivyo walimwengu wanavyosurufiwa na wanavyopelekwa na Mola wa walimwengu, Rabbul Izza Jalla Jalalu. Angalia ufanya kazi, amefanya hilo ambalo ni dini. Ndipo pale nikazungumza na kukariri ya kwamba mwanadamu siku zote katika maisha yake hajui litakalomfaulisha lipi katika ayafanyayo. Hakuna anayejua. Mwanadamu hajui atafaulu kwa lipi kwa yote anayoyafanya. Na visa viko chungu mzima mbali ya hadithi zilizothubutu katika Sahihain. Waswali, wafunga, watoa zaka, wahiji, watoa sadaka, wenda jihadi, kila je, wajenga misikiti, wajenga madrasa, walea mayatima, wawasaidia wajane, mambo yote wayafanya. Lakini kwenye yote liko moja tu ndilo ambalo litakupa wewe najaha, mengine awe nshindikizo tu kwenye kufaulu kwako. Angalia, ni mtumwa uko shambani, akishtuka mambo amegeuziwa na Allah tabaraka wa taala, amekuwa yeye sasa ndiye tajiri. Yote haya ni kiwango cha aqidatul walai wal bara fil Islam.
Lakini sikiliza wanavyoni wanavyotuambia Waislamu, wa fi asrina alhadhiri, kwenye zama zetu tulizo nazo, asri lmadati wa dunia, zama za pesa na dunia, mafumu. Kwenye zama zetu tulizo nazo, asri lmadati wa dunia, zama za mada, pesa na kupenda dunia. Qad asbahat mahabbatu nnasi fil aghlab, yamekuwa mapenzi ya watu sana ala amri dunia, ni kwa mambo ya kidunia. Sasa watu hupendana kwa mambo ya kidunia, hawapendani kwa mambo ya kidini na mambo ya akhira. Alwalau sasa, muungano wa sasa ni muungano wa mtu kuungana na mtu anacho, asonacho hapatiwa kumuunga. Na ntawapa walivyozungumza waheshimiwa wasomi, wadhalika la yujdi ala ahlihi shay'a, na hilo halimtoshelezi mtu mwenyewe chochote. Yule ambaye amefanya alwalau, kuungana kwake kuungana kipesa, ni mtu anazo, takuwa rafiki yangu, hana utakimbiwa. Mwasemaje hapo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Na hasi mifano ambayo tutapiga mifano wa maswahaba. Alhamdulillah, maswahaba walikuwa na aqidatul walai wal bara, tena kidini, wakiungana waliungana kwa ajili ya Mungu, na walivyoamua kukacha wengine waliwakacha kwa ajili ya Mungu. Sisi huunga kimada na kidunia. Mvangapi walokuwa marafiki wangapi marafiki ambao walikuwa Mwenyezi Mungu amewapa wasaa, kisha urafiki ukaisha, Mungu alipowapa mtihani kuwafinya kwenye ule wasaa waliokuwa na wengi wengi sana. Kwa hivyo hawa walishikana kwa ajili ya kipesa na kushikana kwa ajili ya kidunia. Ndipo msemi mmoja asema hivi, sikiliza maneno ya kina. Huyu asema raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu nnasu qad malu. Moja. Akasema raaitu nnasa kad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa anhu nnasu qad dhahabu. Mbili. La tatu akasema raaitu nnasa munfadha ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu nnasu qad munfadha. Maneno makali ya lugha kali ya kina. Nimeona watu wamepindukia ila man raaitu nnasa qad malu, nimewaona watu hakika wameelekea ila man indahu malu, kwa ule mwenye mali. Wa man la indahu malu, na ule asokuwa na mali, fa anhu nnasu qad malu, basi watu hujiepusha naye. Raaitu nnasa qad dhahabu, pia nimeona watu hakika wameenda ila man indahu dhahabu, kwa yule mwenye dhahabu. Wa man la indahu dhahabu, na asokuwa na dhahabu, fa anhu nnasu qad dhahabu, watu hujiepusha wakaondoka, wakaenda wakankimbia. La tatu akasema raaitu nnasa munfadha, nimeona watu wamemiminika kwa wingi, ila man indahu fidda, kwa yule ambaye ana fedha. Wa man la indahu fidda, na asokuwa na fedha, fa anhu nnasu munfadha, basi watu humiminika kwa kumkimbia. Ina maana mshikamano wa watu kwa watu, mtu hushikamana na mtu kwa sababu ya nini? Pesa. Hana pesa, huna mshikamano. Ndipo fakiri watu wakajitenga naye. Ona waheshimiwa wanavyoni, ndipo fakiri watu wakajitenga naye. Yamshi lfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu, fakiri huenda na kila kitu kinyume naye. Wannasu tughliqu dunahu abwabaha, na watu wanapomuona fakiri humfungia mlango. Watarahu makruhan, utamuona yuwachukiza fakiri. Walaisa bimudhnibin, wala sinkosa, si kwamba amefanya makosa alipo Mungu akanlipa kumfukarisha. Wayara aladawata, fakiri akawa huona uadui.
La yara asbabaha, haoni sababu zake. Iko sababu. Mshairi asema hata alkilaba, hata mijibwa, idha ra'at dha tharwatin, wanapomuona mwenye chakula. Tharwa si utajiri, lakini jibwa akimuona mtu ana uwezo amebeba chakula, khadha'at alayhi, humnyenyekea, wa harakat adhyabaha, akawa hupiga piga na nkia. Nini manake? Anatamaa pengine kile chakula atarushiwa. Lakini jibwa hilo hilo koko, wa idha ra'athu yawman faqiran abira, amwonapo mtu mikono mikavu wapita hana chakula, nabahat alayhi, humngurumia, humbwekea, wakasharat anyabaha, kisha akamfungulia na meno yake ataka kumuuma. Kinyume na alivyomuona alobeba chakula. Alobeba chakula alinyenyekea. Mpale umuonapo tajiri ukaona hana habari, ngoja ndekambusu bahasha ziko. Lakini akiingia mtu hana chochote, hata kumwangalia humwangalia. Ni kweli, kwa sababu watu kushikamana kwao leo wameshikamana kimapatopato, hawakushikamana kimungu. Tukipata alhamdulillahi ala binicmatihi tatimu salihati, tukikosa alhamdulillahi ala kulli hal. Lakini sahabatu rasulillah walikuwa na aqidatul walai wal bara, walifikia hadi hiyo. Haya, acha huu ukanda, twende ukanda. Kiwango gani walifika masahaba katika aqidatul barai? Si umeona alwala walipofika jamani, kiwango hiko kwenye mifano mingi niliyoiacha, lakini hebu twende upande katika kukata sasa na katika kupiga vita adui wa Mungu. Je, maswahaba walifika kiwango gani? Waislamu watukufu, sikia wanavyoona sema namudhajun min albarai, mfano wa kuhusu baraa, mtu kujitenga. Na hii ni asuratu tatbiqia kama nilivyoambia mwanzo. Asema fa inna mawqifa, antaja sahaba mmoja kwenye masahaba wengi, kwa sababu Abu Bakr Siddiq alituonyesha alitaka kubarizi na mwanawe. Wakati Abu Bakr Siddiq ni Muislamu hakika, mwanawe bado hajapata nuru. Ilipotokea masala mubaraza, Abu Bakr Siddiq ashikopanga asema sintaki mtu mwingine na ntaka mwanangu, tupambane. Hawana aqidatul wala aqidatul bara. Kwa nini? Kwa sababu hapa pana pazia, mimi ni mu'minun billah wa hadha kafirun bihun kafiri. Kwa hivyo kama ni mapambano, nataka upanga mpambane na mwanangu. Walifikia hadi hiyo. Hayo wacha hivyo. Mawqif Abi Ubaida radhiyallahu anhu, msimamo wa Abi Ubaida radhi za Allah ziwe kwake. Ajabu min dhalika, mbwajabu zaidi kuliko hilo, wa adhamu, na ni mkubwa zaidi tena kushinda huyu Abu Bakar na kumshinda Abdillahi bin Abdillahi bin Ubayya bin Salul, bin Ubayya bin Salul. Sikiliza haya mambo yalivyo. Faqad qatala abahu, Abu Ubaida alimuua babake fi maarakati Badr, babake tu kamuua. Kwa nini alimuua? Liannahu kana kafiran, kwa sababu babake alikuwa nkafiri. Muhariban lillahi wa rasuli, mpiga vita kumpiga Mungu na mtume wake. Sikia wanavyooni. Walam takun silatul ubuwa, na haukuwa muungamano wa ubaba wa uzazi, tamnauhu, yamzuia Aba Ubaida duna tamfidhi lwalai, bila ya kutekeleza wala, mtu kuungana kwa ajili ya Mungu, wanusrati lillahi wa rasuli, na kumpa nusra Mungu na mtume wake, wa dinihi, na dini yake, walilmuminin, na waumini. Sasa hapo Aba Ubaida katuonyesha mifano miwili, kaonyesha alwalau, mimi niko na dini kwa kuwa na mtume, na mimi niko na Mungu kwa kuwa na mtume. Kwa hivyo nina haki akutoa nusra kwa Allah Na kwa mtume na kwa dini na kwa waumini, kaibainisha walaya wake. Na hapo hapo walbarai, akaonyesha akida yake ya albara, waljihadi liaduwillah, na jihadi ya kupigana na adui wa Allah, alladhi radhiya bilbaqai, ambaye aliridhika kubaki, fi hizbi shaitani, katika kundi la shaitani, liyakuna harban ala almu'minina, ili apate kuwa ni mvita wa waumini. Kwa sababu siku zote katika Qur'ani au fiqhul Qur'an inatupa makundi mawili Waislamu watukufu. Qur'ani inatupa makundi mawili. Hizbullah, kundi la nani? Kundi la Allah. Wa hizbu shaitan, na kundi la shaitan. Akasema fa inna hizballahi humul muflihun, kundi la Mungu ndilo lenye kufaulu. Kisha akasema ala inna hizba shaitan humul khasirun, kundi la shetani ndilo litakalo khasirika. Kwa hivyo kuwa na uamuzi upigane kwenye moja kati ya makundi mawili, imma fi hizbillah wa imma fi hizbi shaitan. Bas sasa ta changamoto tu kidogo, sitaki nitoke kwa maudhui. Wewe ukiitwa wewe ni hizbi, wewe ni rajulun hizbi, hizi lugha zilizo sasa, kubal ana rajulun hizbiyun. Kaifa hizbi? Ana rajulu hizbi min hizbillah. Sasa taka unaambie na wewe min ayi hizbin, amin hizbillahi au min hizbi shaitan? Hebu tuambie, kwa sababu makundi ni hayo, hizbullahi wa hizbu shaitan. Sisi akipenda Mungu tuna matarajio tuwe katika hizbullah, kundi la nani? Kundi la Mwenyezi Mungu. Sasa Abu Ubaida akaonyesha alwalau walbara, utetezi wa mtume na waumini na dini yake Allah. Akaonyesha na albara, kumgonga babake hasa kimungu. Waweza kufikia hapo? Na wewe ni mtu alwalau walbara, twaweza kufikia hapo? Tusonge. Mfano mwingine uloshindwa na Aba Ubaida walionasa wanazuoni ni aya ya 8 katika Suratul Munafiqun. Hii as-suratu tatbiqiyya wa namudhaj fi hayati sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi aqidati alwalai walbarai fil Islam. Aya hii ambayo ni maarufu, Mwenyezi Mungu asema kuwa hadithi ya wanafiki kwa sababu fulani nitakoielezea iliyowafanya wanafiki kusema hivyo, na hapa akusudiwa kiongozi wa wanafiki ajulikanaye kitarehe. Yaquluna, wanasema la in raja'na ila almadinati, tutakaporudi Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla, ule mwenye aziz atamtoa mdhalilifu. Mungu asema walillahi al-izza, ezi ni ya nani? Ni ya Mungu, ndiye mwenye nguvu. Walirasulihi, na ezi ni ya mtume wake. Walilmu'minina, na ni waumini. Waumini ni bora wajielewe tu, kama vile nilivyosema kuanzia nianze kuitafsiri Suratul Kafirun. Ezi siku zote ni ya Allah, ezi ni ya mtume, ezi ni ya waumini. Maadamu ni mu'min, ezi iko kwako. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ndio wa juu ikiwa ni wa kweli ni waumini. Sharuti ni hapo, ukweli katika imani na ukweli kwa unalolitakidi na ukweli kwa unalolifanya kwa mujibu wa itikadi yako, basi ezi ni yako. Sasa sikiliza, hii ni aya ya 8 Suratul Munafiqun. Hebu twende tukapate sababu nuzuli hadhihi alaya, wa ma'rifatu sababi nuzuli alaya tu'inu ila ma'rifati alaya. Sababu ya kujua kuteremka aya Husaidia katika kuijua maana ya aya. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Bukhari na Muslim fi sababi nuzuliha, katika sababu ya kuteremka aya hii. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhi za Allah ziwe kwake asema, asemaje? Kunna ghuzatun, tulikuwa sisi wapiganaji. Sikia maneno hayo. Jabir bin Abdullah asema kunna ghuzatun, tulikuwa ni wapiganaji sisi. Fakasaa rajulun min almuhajirina rajulan min alansar, akampiga nyuma mwanamume mmoja wa muhajirin kumpiga mwanamume mmoja wa kiansar. Na fakasaa nimeitazama katika dictionary za Kiarabu ni dharaba duburahu biyadihi au bisadri qadamihi, alimpiga sehemu zake za nyuma kwa mkono wake ama kumpiga bisadri qadamihi. Si unaweza katika na michezo yetu mtu akakupita basi ukamrushia teke tu hivi ukampiga sehemu zake, si iko hiyo? Sasa akafanya hivyo. Sasa huyu muhajir alipofanya hivyo kwa answari, faqala al-ansariyu, huyu mwanamume wa kiansari akasema, ya lil ansar, e ansari, kana kuwaita watu wake ansari kwa kuwa mmefikishwa hapa leo. Alipopiga ukelele huo kuita wenzake, muhajiri na akaona habari kutatoka gurupu la ansari hapa taonewa. Waqala almuhajiriyu, na muhajir naye akasema ya lilmuhajirin, naye akawita watu wake. Sasa ikiwa nkutoka gurupu mbili zimenyane ndivyo, lakini mtume uko mbele yao. Mtume aliposikia ansara amepiga ukelele huita watu wake, muhajir na akapiga ukelele huita watu wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume rehma na amani zimshukie yeye, da'uha fa innaha muntina, wacheni huo kabila, huo kabila ni uvundo, wacheni. Mpaka leo nyinyi mwataka kupigana na kumenyana kikabila. Nyinyi ni answari mba Madina, hawa ni muhajirina mba Maka. Basi wewe huwaita wa kwenu na huu huita wa kwao, muje kupanda. Wacheni huo kabila, ni uvundo. Na mimi Bakarani nawambia wacheni huo kabila jamani, ni uvundo. Acheni ukabila, ni uvundo, au sivyo bwana? Ni hivyo. Acheni kusema kwamba kwa mimi ni nati. Hakuna nati kwenye ardhi ya Mungu. Fa innal ardha lillahi yurithuha man yashau min ibadihi, ardhi nda Mungu hunrithisha mtakaye katika waja wake. Na kuja mbele kwako kujenga haivi maana nkwako, wajihadaa waota wewe. Huchangulia mbele yoyote, achangulia mbele yoyote popote kwake, maadamu pana ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah kwenye vipindi vitano. Tuacheni uvundo huu. Na sikusema matukano, nimetafsiri neno la Mtume. Alokuja mbele, alochelewa, sote nkwetu, au si? Mimi nkwetu hapa Bakarani, wewe nkwetu. Dalili ya kwamba kwa mimi Bakarani nkwetu, huwezi kunitoa. Shaona? Huwezi kunitoa, guarantee, huwezi kunitoa. Wala si Bakarani tu, sisemi siasa, msinielewe makosa ndarasa. Hata wa Kisauni, hata wa Kongowea, hata wa Mombasa, hata wa kwapi, hata wa kwapi, aloweko katika ardhi ya Mungu kwake, kwao, kwa sababu ardhi ni ya Mungu na sisi ni waja wa nani? Tuateni upuzi huu wa kikabila ambao hukaa kubaguana tu kubaguana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watukufu kutushinda sisi, acheni, huo ni uvundo. Sasa Mtume aliposema hivyo, sikiliza maneno. Mtume aliposema hivyo, fasamiaha Abdullah ibn Ubayya, Abdullah ibn Ubayya akasikia.
Kwamba kwa kumetokea kadhia kadhaa kadhaa kadhaa, kukasemwa kadhaa kadhaa kadhaa, na mtume akasema kadhaa kadhaa kadhaa. Faqala qad faaluha, hivyo amefanya hivyo. Yani mtu muhajir mbwa Maka amekuja akangonga kinyume mtu wa kwetu wa Madina, mkwetu, wamefanya hivyo. Hii riwaya tena, angalia katika asbabu nuzul lilimami Naisaburi, kisha angalia Lubabu Nuqul fi asbabi nuzul li Jalaluddin Suyuti. Kwenye kila aya kukupa sababu nuzuli yake. Abdullah ibn Ubay sasema wamefanya hivyo, mtu wa Maka amekuja Madina akafanya hivyo. Hiki ni kiama wallahi. Akaapa kwa jina la Allah. Sasa nani? Abdullah ibn Ubay akasema wallahi la in raja'na ila almadina, tutakaporudi Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, mwenye nguvu na mwenye ezi atamtoa mdhalilifu. Wanavyoni wa tafsiri asema Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikusudia al-a'azzu, mwenye nguvu sana ni yeye, al-adhalla, mdhalilifu kabisa ni mtume. Kankusudia mtume. Amemtukana mtume, hajamtukana mtume? Amemtukana mtume. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Aswarimul Maslulu ala Shatimi Rasul. Aswarimul Maslulu ala Shatimi Rasul. Hiki ni kitabu cha Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Wakati wa haraka nyingi Mombasa pale uchacha kwa harakati, mimi nilikuwa na Aswarimul Masluli ngapi? Mbili. Moja nikakitoa hidaya kwa wanaharakati, nikawambia mkikitumia kitabu hiki Aswarimul Maslulu ala Shatimi Rasul mutapata fatawa mzuri mzuri za afae kuchinjwa na asiyefaa kuchinja kupitia kwa nakala kitabu. Kitabu hakikutumika, kiliwekwa tu nsho basi. Lakini changu mimi ukitumia vipi? Mmekisoma mwanzo mpaka mwisho, hakisoma tena mwanzo mpaka mwisho. Ahkamu zilizoko kwenye Aswarimul Maslul ala Shatimi Rasul, ukigusa najua hata ukurasa. Tumeelewana? Hiki kwanza sina haja ya kukudondoa kilichoko ndani, nitawatafsiria maana yake tu, hili jina yatosha. Aswarimul Maslulu, upanga nkali, ala shatimi rasul, kwa mwenye kumtukana mtume. Mwenye kumtukana mtume hunyongwa na hutindwa. Mwenye kumtukana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hani mambo yako katika vitabu vyetu, tena wanavyoni wetu wakubwa wa sunna tunaowategemea. Sasa huu bwana aliposema tutantoa mwenye nguvu mwenye ezi atantoa dhalili, akikusudia yeye bonge la mnafiki kwamba kuwa ndiye Aziz na mtume ndhalili. Ukisoma kwenye vitabu vingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzungumza lugha kali yaachiwe mikononi mwanzo. Ile habari ikatoka toka kwamba kwa Abdullah ibn Ubay bin Salul imetoka kauli kutoka kwa mtume kwamba ashikwe na ashughulikiwe. Sasa mimi nitaka kuwaonyesha kiwango cha albara ili uielewe alwalaa nini na albaraa ni nini. Sasa Abdullah ibn Ubay bin Salul aliposema hivyo, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, yuko Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab akasema, amesema hivyo ni Abdullah ibn Ubay bin Salul. Akaambiwa bwana Umar amesema, hakuzuliwa. Umar akaambia, ya Rasulullah, da'ni adribu unuka hadha almunafiq, niache nikatilie mbali shingo ya mnafiki huu, niate nigonge umjamaa ili haya mambo ataratibike. Sikiliza Mtume SAW salam alivyosema, Sikiliza Mtume alivyosema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'ahu, da'ahu, muache. La yatahaddathu nnasu, wasije wachu wakazungumza, anna Muhammadan yaktulu ashabahu, kwamba Muhammad huwa masahaba zake. Muate, muate na unafiki wake. Sawa sawa jamani, hakumuua. Nenda kwa juzu ya 8 safha 652 Sahihul Bukhari, namba 4907 namba ya hadithi, mlango kitabu tafsir. Nenda juzu ya 3 safha 1999 kwenye Sahihu Muslim, namba ya hadithi 2584, wallafdhu lilbukhari. Ni hadithi haina wasiwasi wote, sawa. Lakini hapo sipo tutakapo. Tutakapo ni wapi? Muhammad ibn Ishaq kutoka kwa Asim bin Amr bin Qatada aeleza kwamba Abdullah bin anna Abdullah ibn Abdullah ibn Ubayya, huyu Abdullah bin Abdullah bin Ubay, mumefafanua hapa. Abdullah bin Ubayya bin Salul ni rasul munafiqin, mwanawe huitwa Abdullah, Abdullah bin Abdullah bin Ubayya bin Salul. Ikamfikia ile habari, na huyu Abdullah bin Abdullah bin Ubayya bin Salul ni askari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanajeshi katika kikosi cha Mtume. Babake hali yake ni hiyo. Sikiliza maneno, lamma balaghahu ma kana min abihi, ilipomfikia huu mwana haya yaliyotokea kuhusu babake, basi moja kwa moja, umeona maneno, utaratibu hakikisho kwanza, wata nende mpaka kwa Mtume ni hakikishe kwake. Vacho vasopenda maneno huwa havandami maneno, vasopenda maneno huanda mstari tu akapata ukweli. Angalia, hakwenda kuuliza kwa watu, moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, shujaa kibarobaro askari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innahu balaghani, hakika imenifikia mimi, annaka turidu qatla Abdillahi ibn Ubayya, limenifikia habari kwamba wataka kumuua Abdullah bin Ubayya babangu, fi ma balaghaka anhu, kwa mambo ambayo yamekufikia kuhusu yeye. Nimepata hiyo habari, sasa nimekuja kuhakikisha. Fa in kunta fa'ilan, ikiwa ni kweli wataka kulifanya hilo, babangu wanyongwe, ikiwa ni kweli umetoa oda hiyo, famurni bihi, niamrishe mimi kazi hiyo, hiyo mission nipe mimi. Sikia maneno, kama ni kweli niachie mimi. Fa ana ahmilu ilaika ra'sahu, nitakuletea kichwa chake, siwe na joto. Ikiwa ni kweli umeitoa hiyo oda, nipe mimi hiyo kazi, takuletea kichwa cha babangu, hamna shida. Fa wallahi, sikia kijana amwambia Mtume, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad alimatil Khazraju, Khazraji hawa kabila kubwa ilikuwa ni makabila mawili Madina, al-Aus wal Khazraji. Sasa huyu kijana amwambia, ya Rasulullah, laqad alimatil Khazraju, hili kabila la Khazraj la jua, ma kana laha min rajulin abarra biwalidayhi minni, hakuna mwanamume kwao mwema sana kwa wazazi wake kana mimi. Hili kabila la Khazraji wote wajua kwamba mimi ni mwema kwa wazazi wangu na wafanyia wema kweli kweli. Abarru biwalidayya minni. Inni akhsha, ambaye Mtume, inni akhsha, mimi naogopa, an ta'mura bihi ghairi fayaktulahu, usije ukamwamrisha mwingine asiyokuwa mimi akaenda akamuua baba. Fala tadani nafsi, isiniache nafsi yangu, andhuru ila qatli Abdillah ibn Ubay, kumtazama alomuua Abdallah bin Ubayya, Yamshi finnasi, anatembea kwa watu. Faaktulahu, isije nafsi ikanipanda hundi alomuua babangu. Faaktulahu, na mimi nikamuua. Faaktula mu'minan bikafirin, ikawa mimi nimemuua mu'min kwa mu'min kumuua kafir. Faadkhula nara, ikawa sababu ya mimi kuingia wapi? Tumefikia sisi kiwango cha dini hiyo? Ama kiwango cha dini chetu kupigana baraa tu. Wafikiri upiga utekesha mambo yao. Wafikiri alwala walbara ni akida nzito, si akida mtu mmetofautiana kidogo kwa uchangaza fulani amepigwa baraa, fulani amepigwa baraa, amepigwa baraa. Niliwaambia juzi hiyo baraa kwa Muislamu, kwa Muislamu niliweleza mpaka sharti ya Muislamu kumpiga baraa mvipi, ni upeo wa kwamba kuwa kulipotewa maboya. Baraa ni hii, hii ndio baraa. Sasa ikiwa utamwamrisha mwingine yote, naogopa nsije kamua Muislamu kwa Muislamu kumua kafiri. Imagine ni babake huyo. Faqala al-ibni, mwana akasema, wallahi ya rasul, la wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amemuona kijana moto, akamwambia bal natarafaqu bihi. Ona Mtume, bal natarafaqu bihi wa nuhsinu suhbatahu ma baqiya maana, tufanye utaratibu na yeye, tufanye utaratibu na yeye na tufanye uzuri urafiki wake kwa kiasi atakachobaki na sisi. Usimuue mwanangu babako, usimuue mwanangu babako. Sira ya Ibn Hisham juzu ya pili safha 292, Tafsir Ibn Kathir juzu ya 8 safha 199. Umeona hapa? Haya, twende, asiishie hapo. Yaliishia wapi? Abdallah bin Abdallah bin Ubayya bin Salul, Ikrama na wengineo wasema watu qafalu rajiina ila almadina, walijiunda msafara sasa kurudi Madina. Sikiliza, huyu mwana analo tu, aliona zito sana kumwicha mtume dhalili, wewe baba kuifanya ni azizi. Lilimpata Sheikh, akataka yeye amuue mtume, akamzuia. Sasa watu wamejiunda huingia Madina. Sikia hii riwaya. Waqafa Abdullah ibn Abdullah bin Ubay bin Salul ala babi al-Madina. Sasa aliposikia kwamba kwa watu sasa warudi Madina, na siye baba alisoma tukirudi Madina Mwenyezi atantoa dhalili. Sasa hiyo siku imefika warudi Madina. Wallahi kijana alichukua upanga wake, istalla saifahu, kwa maana intazaa, upanga uko kwenye nguo yake, aliuvuta, aliushika kabisa, alienda kwenye lango la Madina, pale pahala lango ambalo watu wote mpaka wapite hapo. Akaenda akasimama na upanga wake. Aliposimama na upanga wake, faja'ala nnasu yamurruna bihi, akawa watu sasa wanapita. Mafahamu? Watu wanapita, yeye kimya, ushishie upanga tu. Mara baba huyo yuaja. Falamma jaa abuhu Abdullah ibn Ubay, mara baba naye yuaja kwa kasi, watu pita kwenye lango, pita kwenye lango. Alipofika kwenye lango, qala lahu ibnuhu, mwanawe akamwambia, waraaka, rudi nyuma dadi, rudi nyuma, nyuma. Akaona dhiki baba, mbona amekuwa hivi? Kaambia ni hivyo hivyo, rudi nyuma. Tena uko serious, rudi nyuma. Malaka wailak, baba ndakuwa nkali unchuka na mwanawe sasa. Malaka wailak, una nini wewe? Ole wako, mwana kuangamia wewe. Akaambia wallahi la tajuz min hahuna hatta ya'dhana laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, upiti kwenye hii geti mpaka itoke oda kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo dadi, nitaka kukuonyesha tu ya kwamba Aziz ni mtume wangu, dhalili ni wewe babangu. Sikia albara huyo, huingii mpaka ije oda kutoka kwa mtume.
Na imagine amenzulia upanga, akamwambia na mambo akizidi baba, mambo akizidi tutamalizana kabisa. Akaambia mpaka itoke ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa kesi ikapelekwa kwa Mtume, akaambia amezuiwa mzee wa kazi kule, kijana amenzuia, hakuna pumzi, ulalamika huko. Bas akashitakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposhtakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyo ashasema huingii mpaka kupe ruhusa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana, mruhusu aingie, muache aingie. Lakini angalia riwaya kwanza inasema kijana kwanza alikita akasema haingii. Alipokuja kuambiwa, waambiwa na Mtume mruhusu, akamwambia hapana. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mwenyewe akamwambia kijana, muache, muache aingie. Kuna riwaya moja inasema alinilazimisha baba aseme, sema Mtume ndiye azizi na mimi ndhalili. Mzee nataka kupita, kama hapiti taketi nje ya geti na mvua ni hizi siku hizi, au si apigwe na ubaridi. Asemekana akasema ana dhalilu warasulu huwa alazizu. Akamwambia dadi, ingia. Nilikuwa nataka kujua ulikuwa umetoa lugha ya kumdhalilisha kiongozi wetu wa dini, na yeye ndiye aziz na wewe ndiye dhalili, lakini sisi tushike. Alimruhusu kwa kupewa idhini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia fajuzil an, sasa baba pita. Baba akapita. Sikiliza taalik, innahu ma hamala ala hadha alibn, hakuna lililompelekea kijana huu ala fi'li hadha, kufanya kitendo hiki, illa quwwata alinsan, illa quwwata aliman, isipokuwa nguvu za imani, wa umqi alwalai walbarai fi nafsi, na kina cha wala na albara kwenye nafsi yake, kina cha kumuunga mtu kwa ajili ya Mungu na kumkata mtu kwa ajili ya Mungu. Waislamu watukufu, wacha nimalizie kwa wasemi walosema kwenye alwalau walhubu fillah. Mmoja asema hivi, wamaddinu illa alhubbu walbughdhu walwala kadhaka albarau min kulli ghawin wa athimin. Haikuwa dini isipokuwa nkupenda na kutukia na kufanya alwala, hivyo hivyo kufanya baraa kwa kila mtu ambaye ni mpotevu mwenye madhambi. Kila mwenye madhambi na mwenye upotevu katika makafiri, albarau. Mafhum? Kisha akasema kumhusu Mungu, akasema wa anta ilahul khalqi rabbi wa khaliqi. Sasa onyesha kile kina cha imani yake. Wewe Mungu wa viumbe, Mola wangu mlezi na ni muumba wangu. Bidhalika ma amartu fi nnasi ashhadu, kwa hilo nitakapokaa katika watu nitalishuhudia hilo. Taalaita rabban nasi an qawli man daa, umetukuka Mola mlezi wa watu na neno la aliyelingania, siwaka kumlingania mwingine asiyekuwa wewe. Liannaha anta a'la wa amjadu, kwa sababu wewe siwaka mwenye kumlingania mwingine ilaha kumfanya ni Mola. Anta a'la wa amjadu, wewe ni wajuu zaidi na wewe ni mtukufu zaidi. Lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu, umbile lako na neema ni zako na mambo yote ni yako. Fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu, peke yako tunataka miongozo na peke yako tunakuabudu. Haya aliyatia katika alhubu walwala. Kwenye albughdhu walbara'u fillahi akasema hivi, tunafunga kikao chetu, asema bughdhul usati wirathatun nabawiyya. Umeona maneno hayo? Kuvatukia vaasi ni wirathi wa Mtume. Mtu asi wewe kumchukia ni wirathi wa Mtume, kwa maana alatakikana hilo.
Walkafirina baraatun laka minhumu, na makafiri wewe nkuwafanyia baraa katika wao. Kila kafiri wewe umfanyie albarau. Alhubbu awthaqu urwatin fi dinina, mapenzi ndiyo kamba madhubuti katika dini yetu. Walbughdhu aidan mithluhu mutahatimun, na kutukia hivyo hivyo ni mfano wake kumefungwa hiko kwa ulazima. Walbughdhu dinun walmahabbatu mithluhu, mapenzi ni dini kubughudhu kuchukia ni dini. Walmahabbatu mithluhu, na mapenzi ni mfano wake. Kwa hivyo mtu hupenda kwa ajili ya Mungu na akatukia kwa ajili ya Mungu. Kutukia dini na kupenda dini. Walbughdhu dinun, kuchukia ni dini. Walmahabbatu mithluhu, na mapenzi ni mfano wake. Ma qama dinun duna hadha almalamu, haikusimama dini bila ya alama hizi. Alama ni hizo tu, uchukie na upende. Umchukie kipenzi cha Mungu, umpende kipenzi cha Mungu, umchukie adui wa Mungu. Wadinu farqun thumma anta ma'a alladhi, na dini imefarikanisha, kisha wewe uwe pamoja na ambaye ahbabta, umempenda. Fakhtar ma tashau satalamu, mchague unayemtaka utajua. Ihdhar mudahanata alusati fa innaha, kuwa na hadhari kuwalainishia maasi. Hakika yani jitu asi umfanyia mudahana, achozungumza naye kwa ulaini nini, kumlainisha lainisha. Ama kafiri uzungumza naye kwa upendo, kwa ulainifu laini ile, yani waddu law tudhinu fayudhinun, mafhum, wao wapenda hivyo. Lakini angalia hapa sema ihdhar mudahanata alusati, jihadhari na kulainisha, kufanya ulainifu kwa watu maasi. Fa innaha taj'aluka, hakika watakufanya wewe, lau lam ta'si rabbaka, hata kama hutamwasi Mola wako mlezi, minhumu, watakufanya wewe katika wao. Qala almasihu tahabbabu liilahikum, Masihi Isa alisema jipendekezeni kwa Mola wenu. Fi bughdhi man yasihi fahuwa mudhammamu, katika kuwatukia wale wenye kumwasi Mungu, kwani huyo ni mwenye kusifika sifa mbovu. Wa bimaktihim, na kwa kutukia kwao sana nyinyi, fatakarabu limalikikum, jikurubisheni kwa mfalme wenu. Ardhauhum, ridhisheni yeye, fi iskhatihim, katika kuwatukia wao sana, keitaghnamu, ili mupate kughanimika, ili mupate kupata faida. Awa ma qara'ta kalama rabbaka innahu, hivi wewe hujasomapo maneno ya Mola wako mlezi? Innahu yakfika, hakika yatakutosha wewe. Bal huwa maghnamu, bali maneno ya Mola wako mlezi ndiyo ghanima. Au maana haka Allahu an adaihi, ama Mungu hajakukataza kuhusu maadui wake. Lau kana waliduka almufadda minhuma, hata kama mbabako alojitoa muhanga yeye katika hao hao makafiri. Haya ni katika alwala walbara. Ndipo nikasema Suratul Kafirun imetufundisha kwenye mihadhara minne jawabu ya mtume kwa makafiri na makafiri walilolitaka. Alwalau walbarau fil Islam, ibada ni ipi na kwa nini mtume aseme la aabudu ma taabudun? Na leo muhadhara wanne tumeona as-suratu tatbiqiya li hayati salafina salih, namna walivyokuwa na alwala walbara. Qul, sema Muhammad, ya ayuhal kafiruna, enyi makafiri, la a'budu ma ta'buduna, siabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma abudu, wala nyinyi si wenye kuabudu ninayemwabudu, wala ana abidum ma abadtum, wala nyinyi si wenye kuwa, wala ana, wala mimi si mwenye kuabudu mnachokiabudu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Sura tumeifikisha hapa kwa mihadhara minne. Akipenda Mwenyezi Mungu kesho tutaishika sura nyingine biidhnillahi lkarim. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
إلي الله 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 إلي الله. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. هو للإصلاح عود، هو للفحشاء صد،